Je, maji yanakazi gani kwenye ujenzi? Kazi ya maji sasa kwenye ujenzi ni ipi? Kumbuka siku moja niliulizwa na rafiki yangu mmoja hivi anipa kazi, namwambia bila maji haiwezekani kufanyika chochote. Akaniuliza, sasa fundi, hamna mbinu ya kujiongeza ili ujenzi ufanyike bila maji? Sasa nikashangaa kidogo, lakini sikumjibu chochote. Basi leo nimjibu hapa. Je, maji yanakazi gani kwenye ujenzi? Kimsingi karibu kila kazi inayohusu ujenzi, maji ni lazima yahusike. Kwa hiyo maji ni muhimu sana kwenye ujenzi. Hii ndiyo sababu kubwa inayotufanya kabla hatujaanza hatua yeyote ya ujenzi, tunahakikisha mazingira ya upatikanaji wa maji yanaandaliwa mapema, kwa kuwa bila maji ujenzi hauwezi kufanyika. Kwa kama ni visima, kama ni mashimo ya kutunzia maji, kama ni bomba, lazima tuhakikishe mnapatikana. Kama maji yatachotwa kwenye mapipa na kuleta site hapo hapo, basi lazima kwa vyovyote maji yapatikane. Kazi kubwa ya maji kwenye ujenzi ni moja, kulowekea udongo wa aina zote na wa matumizi ya aina zote. Mbili, kumwagilia sakafu. Tatu, kumwagilia plasta. Nne, kumwagilia zege. Tano, kulowekea zege. Sita, kumwagilia tofali za bloku baada ya kufyatua. Saba, kumwagilia tofali za bloku baada ya kujenga kuta. Nane, kuchanganya na rangi zinazotumia maji. Na tisa, na matumizi mengine mengi yanayohitaji maji. Kazi hizi nilizozitaja zinahitaji maji kwa wingi sana ili ziweze kufanyika. Maji yakikosekana, kazi haiwezi kufanyika kabisa. Bila maji shughuli hizo nilizokutajia haziwezi kufanyika, hakuna mbadala. Kama ilivyo tulivyozoea kusema maji ni uhai kwa binadamu, basi pia maji ni uhai kwa ujenzi wa jengo lolote. Kwa maana bila maji jengo lolote haliwezi kujengwa, lazima maji yahakikishe yawepo. Sasa basi nikukumbushe kitu kimoja. Naomba nikutaarifu kwamba ninafanya kazi ya kuchora ramani za nyumba za aina yote, ninajenga na kufanya finishing za aina zote ndani ya nyumba. Yaani unaweza ukanionyesha uwanja, mimi nikakabidhi funguo. Kwa hiyo ukihitaji kufanya kazi na mimi unaweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba za simu hizo unazoziona, na utaongea na mimi mwenyewe moja kwa moja. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kunifuatilia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika video zaidi na zaidi ili uweze kujifunza. Shukrani.